Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea msimu ujao, klabu ya Simba tayari inalenga kufanya sajili ambazo zitakwenda kuwanufaisha zaidi. Ya maana kwamba Simba wanatazama maeneo ambayo hayakuwa na ubora kwa msimu uliopita. Ya maana kwamba kwenye sajili ambazo watazifanya kipindi hiki ni sajili ambazo wanatazama zaidi kwenye maeneo ambayo hayakuwa mazuri, hasa pia kwenye eneo la ushambuliaji, sehemu ambayo kwa msimu uliopita tuliweza kuona wote namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba walikuwa wanapata shida. Sasa kuelekea michezo ya kimataifa pamoja na ligi kuu, wamejipanga vyema kabisa kuweza kufanya sajili ambazo zitakwenda kuwanufaisha zaidi kwa msimu ujao. Ya maana kwamba watakwenda kuthibitisha kwamba wao ni bora zaidi kwenye upande wa ligi baada ya kupoteza makombe ambayo waliyabeba kwa msimu uliopita wake. Lakini pia tuliweza kuona baada ya klabu ya Singida Big Star kumtambulisha Habibu Kyombo kwamba ni mchezaji wao, kwamba tayari wamempa mkataba, na waliweza kueleza kwamba wameweza kumtambulisha Habibu Kyombo kwa sababu wana taarifa kwamba Simba walimsainisha. Sasa baada ya kupita siku kadhaa, tukaona pia Singida Big Stars wakaweza pia kueleza kwamba wamevunja mkataba wa Habibu Kyombo, ambaye pia tunafahamu kwamba alipita ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns kule ya Afrika ya Kusini, lakini pia alipita ndani ya Mbao ndani ya Tanzania baada ya kuonyesha uwezo wa hali ya juu wa Afrika ya Kusini kule wakapeleka. Sasa baada ya Singida Big Stars zamani DTB kuweka wazi kwamba wameshavunja mkataba kutokana na makubaliano ya pande zote mbili, sasa ni rasmi Simba wameshamalizana naye na tayari wamekamilisha kila kitu, kwa sababu kilichokuwa kinasubiriwa ni Singida Big Stars waweze kuweka wazi kwamba bwana fedha ambazo mlimpa tayari zimerejeshwa. Na hili dili kama unakumbuka kipindi Singida United, kwamba ukitazama Singida Big Stars na Singida United ni timu zile zile, wamiliki ndio wale wale. Kwa hiyo kumbukumbu Feitoto alishawahi kuja ndani ya klabu ya Singida United, baadaye Yanga wakarejesha fedha, baadaye akaja kujiunga kwao na tumeweza kuona kile ambacho amekionyesha. Hivyo kwa upande wa Simba na wenyewe huenda pia wakanufaika. Sasa kuanzia sasa klabu ya Simba itaweza kumtambulisha Habibu Kyombo, kumsainisha mkataba wa miaka miwili kutokana na ubora ambao alionyesha ndani ya kikosi cha Mbeya Kwanza ambao wameshuka daraja kwa msimu uliopita walishuka daraja, niweze kusema hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wataweza kumtambulisha Habibu Kyombo, na hizi ni sajili ambazo kwa upande wa Simba wanaamini kwamba kuna kitu hasa ambacho watakipata kutoka kwa wachezaji ambao wanawatambulisha. Kwa upande wako unadhani kwa usajili wa Habibu Kyombo ambaye tayari amekamilisha kila kitu ndani ya Simba atakwenda kuinufaisha Simba au mambo yanaweza kwenda tofauti na kile ambacho tunafikiri? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.